Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika nyama ya mbuzi, nyama kavu ya mbuzi kwa njia ambayo kwamba ni rahisi sana. Kwa hiyo kwenye nyama yako ya mbuzi kilo 1, weka kitunguu thomu ulichokisaga au ulichokiponda vijiko 2 vya mezani. Pia weka tangawizi ulioisaga kijiko nusu cha mezani. Weka kitunguu maji kimoja. Pia weka paprika kijiko nusu cha mezani. Weka beef masala kijiko kimoja cha chai. Pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Kijiko kimoja cha chai cha coriander powder, yani dania ya unga. Alafu pia weka garlic powder kijiko nusu cha chai, yani kitunguu thomu cha unga. Na hizi spices zote unaweza ukazipata kwenye supermarket. Alafu pia weka kijiko nusu cha chai cha citric acid, lakini pia unaweza ukaweka limau badala ya hii. Alafu pia weka chumvi kiasi chako, na pia weka mafuta ya kupikia vijiko 2 vya mezani. Alafu ikoroge vizuri nyama yako, uhakikishe viungo vinachanganyika vizuri. Na baada hapo ifunike nyama yako, iache iendelee kuiva. Na nyama ikishaiva utaweka pilipili boga moja pamoja na dania moja, ukoroge vizuri. Alafu pia utafunika uache kwa takriban dakika 3 hivi. Na baada hapo nyama iko tayari. Unaweza ukaandaa nyama hii kwa wali wa nazi pamoja na maziwa mala, au unaweza ukaandaa kwa chakula chochote ambacho kwamba utapenda wewe mwenyewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na pia kunifollow Instagram @farwatskitchen.